Jambo na karibu mpendwa mtazamaji wa Tito Media for Us TV na kutangazia kutoka mjini hadi nchini DRC tarafa la Fizi jijini mwa Baraka. Mkude Simba Kidume Safkinge nyuma ya kamera, na leo tumekutana kabisa na mkina dada anayefanya kazi nzuri ya mziki. Asimia, jiunge nasi mwanzo hadi tamati wa kipindi chetu, ndugu mpenzi msikilizaji wa Tito Media for Us TV. Basi labda dada, tungekujua hata kwa jina.
Ya, mimi naitwa kwa jina la Queen Solange.
Queen Solange kama maarufu hilo. Kama ulivyosikia kabisa ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media for Us TV, tuko naye kabisa mchaka mchaka naye Queen Solange. Labda unaweza tuambia kabisa kuhusu talent yako umeanzisha vipi na kitu gani kiliyokisukuma kabisa kufuatana na vitu vya mziki. Najua kama wewe ni mtu wa mziki mziki tu.
Ya, mimi nina miaka 5 kwenye mziki wangu. Ya, mziki ilikuwa ni kipaji changu tu, kwa sababu nilianza kupenda mziki tangu ningali mdogo mpaka kwa sasa naanza imba.
Ndio.
Ya.
Na labda tukiangalia kabisa wengine wanasema Queen Solange alishawahi kutoka baadhi ya fasi fulani fulani hapa Baraka, lakini hajatulia haki kimziki zaidi na hajatoboa zaidi. Labda unaweza tuambia kidogo Queen Solange.
Mimi sitambui, mashabiki ndio wanatambua, lakini kwangu zaidi najua nimetoboa.
Ndio.
Ya.
Kutoboa tumeshasikia umesha mwaka juzi au mwaka jana ulikuwa TZ pale. Na kisha nini tena wewe kutoka TZ na kuingia tarafa la Fizi jijini Baraka?
Nimeenda kufanya kazi TZ. Yeah. Nimetoka hapa nimeenda kushuti video na kurekodi.
Ndio.
Ndio nimerudi tena.
Lakini tetesi za mtaani kule wanatuambia kama Queen Solange kutoka pale TZ kuingia hapa Baraka kulikuwa vidogo ya vurugu vurugu nyinyi na wenzako wasanii. Wewe kama hiyo kauli unaweza kaushia vipi?
Mimi sitambui, labda wao wanatambua hayo, lakini mimi sitambui.
Ndio.
Yeah.
Na labda Queen Solange unaweza tuambia kabisa mziki umekamatia vipi kwa sasa?
Muziki naushikilia ni kazi yangu kabisa ambayo inanisaidia sana.
Ndio.
Siwezi nikaidharau. Yeah.
Na kwa sasa umeona vipi? Je, inazidi kupa talent ya kuendelea mbele ama inazidi tu kushuka down?
Na inaendelea kwa sababu kwa jinsi nilivyokuwa nyuma na kwa sasa hivi mabadiliko yapo.
Inaendelea.
Yeah.
Na labda unaweza tuambia kabisa meneji imevipi? Meneji na kudhaminia maana namna gani?
Yeah, nina management nzuri kabisa. Nzuri, sio hata kitoto.
Ndio. Ndio. Na vipi kama wewe kabisa kamatia hilo swala vipi la watu kusema kama Solange asikiki kwenye game la mziki zaidi?
Sijaona na sijasikia, labda inawezekana.
Inawezekana. Na labda unaweza tuambia kabisa vipi mziki kwa sasa wa Baraka tunahamia zaidi hakwenda TZ.
Lakini ya nani TZ ni pale ni mji ambao watu wanaenda kufanyia kama vile location. Ya, kama naenda TZ natafuta location nzuri ili nani video yangu ionekane ubora zaidi.
Ndio.
Ya.
Na hapa Baraka je, hawezi kuwa location ya mzuri?
Location za hapa hazipo kwa sababu ma direct hawako sawa.
Azipo. Hako sawa.
Yeah.
Yaani kwa kukausha kwenye dialect ndio wanafaa location mbaya. Na wewe kama wewe kabisa unaweza ukatuambia nini kwa sasa, kwa sababu tumekukuta nyumbani na leo kabisa tumekutafuta sana Queen Solange Tito Media for Us TV. Na vipi unaweza tuambia nini si watu wa Tito Media TV?
Mimi naweza kuwaambia tu nashukuru kwanza sana kwa kunitafuta kwa sababu mmepoteza muda wenu wa kuja kunitafuta.
Ndio.
Yeah, na mzidi kusupport wasanii kama hivyo. Yeah.
Na kwa sasa Queen Solange unaweza tuambia nini msanii gani wa kike wenye unaona hapa Baraka unaweza ukamchafulia kabisa na vumbi, yani anasema uchafua vumbi, wewe kama wewe unaweza kumchafulia nani hapa?
Sio, mimi sikukuja kimuziki ili nije kuchafua mtu. Hapana.
Mm.
Taichafua tu mwenyewe kama mimi.
Ndio.
Yeah.
Na kama wewe kabisa unaona kama msanii gani wa kike tena unao kabisa una kama kwa talent yako na yake iko chini sana kufuatana na nini?
Mimi sasa nikasema eti namshinda nani ama namshinda huyu. Hapana. Mimi naweza kawaambia tu wasanii wenzangu wa kike tusapotiane, tupambane na kazi. Yeah.
Na alafu kama kuna mwingine anakuambia kama yeye hapa Baraka amevuka zaidi kuzidi wewe, unaweza kamatia hiyo swala vipi?
Kawaida kama kisa alivyojiona yeye eti amevuka, kawaida.
Kawaida.
Kila mtu anavuka kwenye mpangilio wake.
Na hapa Baraka unapendaga afanye collab na nani hapa? Msanii wa kike?
Hapa Tutafanya, sisi wote ni wasanii.
Sawa. Unapendaga nani fanya naye collab?
Sio tunampenda naye, napenda wote.
Wote fanya naye collab.
Sina mtu mmoja tunampenda huyu mwache huyu.
Ndiyo.
Sio hiyo.
So hivyo. Labda Queen Solange unatuambia kabisa mwalimu wako wa mziki alikuwa nani zaidi na aliyekusukuma kabisa, dada una kipaji, akusukume kabisa kwa talent yako ya mziki alikuwa nani?
Watu wengi tu walinisukuma eti Solange una muonekano wa kistar, afaa kazi ya mziki utapendeza.
Ndiyo.
Lakini kuna mtu mmoja alijitokeza akanitosha kabisa, lakini tumetoana.
Moto wangu.
Ndio. Mpaka sasa hivi msanii naitwa Queen Solange nini, mambo kama na.
Na labda watu wengine wanaweza penda wafahamu jina la asilia.
Mimi jina langu la asilia. Jina langu la asilia mimi ndo Masoka.
Ndiyo. Ukajivalia la star unasema Queen Solange.
Jina langu la ustani labda ni Queen, ndio jina ambalo nimejipanga, lakini Masoka na Solange ni jina mama wangu yeye mwenyewe aliyenipa.
Ndiyo. Na kabisa wazazi walipokuona kabisa unaingia na vitu vya usanii, je, hakuwa vurugu kati ya wewe na wazazi?
Unajua familia haiwezi kapenda na ilikuwa napenda, lakini kwa sasa hivi alikuja kuona kumbe kazi ya muziki leo ni kazi.
Ndiyo.
Ndio maana sasa wamenipa sasa support, lakini muda wa nyuma huko, wakati wa nyuma walikuwa wanapinga kabisa kazi yangu ya muziki, hawakuwa wanahitaji.
Ndiyo.
Lakini niliwatuliza familia zangu, nikawaambia ukweli kuhusu muziki na wakanielewa. Mpaka sasa hivi wananisupport kwa kazi yangu.
Ndiyo.
Yeah.
Na labda Queen Solange unaweza ukawaambia mashabiki wako wategemee nini kuhusu mwaka mpya?
Mimi mashabiki zangu nawaambia hivi tena, mbona watangazia nina show kali mwezi huu tariki 1.
Ndiyo.
Wakaribie tu wote.
Ndiyo, itakuwa mahali nafasi gani haya?
Ndio jamani. Itakuwa Mwemezi Beach hapa ndio itakuwa. Tena nawakaribisha sana sana tu kwa sana.
Ndiyo. Na labda kwa rambirambi unaweza wapatia hata namba za WhatsApp.
Namba? So hivyo.
Sasa watafanyia nini show na watafanya promote vipi?
Waingie tu kwenye channel yangu ya Facebook watanikuta.
Ndiyo.
Yeah.
Na Queen Solange labda unaweza tupa labda hata kapela, tusikie kapela moja safi ama kwa kutupa hata kalaza kidogo, kwa sababu twende tukaangalie show ya tariki 1.
Sauti yangu sio nzuri kwa leo, naumwa.
Na labda kusema sauti inaumwa sawa, ungetupatia hata kidogo ya hata ile ya kama inakaushia kaushia hivyo hivyo hivyo.
Nikilia nabembelezwa kwa upendo, na nikinuna nanuliwaza kwa vitendo. Je, wewe ushawahi kubembelezwa? Mwenzio mimi nishawahi kubembelezwa na dekeshwa. Mtangazaji, sauti yangu sio nzuri.
Asante sana, asante sana. Ndugu mpenzi mtazamaji wa Tito Media for Us TV, tuko naye Queen Solange, ndo maarufu kabisa mjini Hamwa Baraka. Ila Queen Solange, labda ungetupa neno la kuagaaga mashabiki wako, kwa sababu vitu ni vingi na tutafanya vitu vingi sana Queen Solange, na labda ungetupa maneno mawili matatu ya kuaga kabisa mashabiki wako.
Mimi naweza kuambia tena mashabiki zangu wasiogope na wasiendelee kunichukia, hapana. Wasije kunipenda kwa sababu mambo ambayo nayofanya sasa hivi ni makali, pia makubwa mno. Yeah, na kuna ngoma mpya ambayo sasa iko YouTube, waingie tu kwenye channel yangu Queen Solange wananipata. Yeah, kuna video nzuri sana ambayo watakao kuiona, bwana, wakisikia watasema pa kimewaka.
Lakini kwa kapela yako tumesikia ni nzuri. Unaweza ukawaambia kabisa mashabiki wako wategemee nini zaidi?
Mashabiki zangu wategemee kazi zangu, na kuna video mpya ambayo nimeachia siku hizi mbili. Wawe tayari kuingia kwenye channel yangu ya YouTube Queen Solange tu watanipata.
Ndiyo.
Yeah.
Na labda tunaweza sema tunakushukuru da Queen Solange.
Asante.
Asante kabisa mpendwa mtazamaji wa Tito Media for Us TV. Hadi kufikia hapo hatuna la ziada, ila na kuomba usikose kututafuta zaidi kwenye chaneli zetu za YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Na usikose kutusapoti zaidi, kushare, like, comment na kusubscribe. Kuda Simba Kidume ndo mimi, Sub King nyuma ya kamera, Hasta la Vista nakwambia bye.